Ndugu zangu wananchi, hasa hasa Wazanzibari, serikali yenu ya awamu ya nane imezingatia haja ya kuwapatia wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo mazingira mazuri ya kufanyia biashara zenu. Hili linathibitishwa na uamuzi wa serikali wa kujenga vituo 14 vya wajasiriamali Unguja na Pemba vilivyoigharimu serikali zaidi ya bilioni 16.03, na baadhi ya vituo hivyo vimeanza kutumika. Lakini bado serikali yenu ikaona haitoshi, ikawajengea masoko 10 katika wilaya sita za Zanzibar ambayo yameigharimu serikali zaidi ya bilioni 4.93. Lakini kubwa kuliko ni ujenzi unaoendelea wa masoko ya kisasa yenye hadhi ya kimataifa yanayoendelea kujengwa katika maeneo ya Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini ambayo yameigharimu serikali kuu zaidi ya bilioni 102.41, ambapo kwa mujibu wa Rais Mwinyi anatumai masoko haya yatakamilika mwaka huu.